Karibu katika episodi ya 6. Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 5 ni mara baada ya kumshuhudia baba yake na bidada Jehi akiwa amemramba bonge la mbata mdogo wake na bidada. Na sababu kuu ilikuwa ni kuingilia maada ambayo mzee alikuwa akizungumza wakati huo. Kisha baada ya hapo mzee akamrudia binti yake. Binti yake kwa hofu akasema, baba yule ni kama mbwa tu, ni kama mlinzi wangu tu. Mzee alimwambia binti yake kwamba tajiri hata mbwa wake anakuaga ni tajiri, kwa sitaki mtu maskini wala harufu yake yule mtu. Bidada akaahidi kwamba hatakuwa na ujirani kabisa na mwamba. Lakini kumbe mdogo mtu alikopo nje tu kidogo ya chumba akiwa anamlalamikia dadake, umeniponza, angalia sasa nimepigwa na baba kisa wewe, mpumbavu wewe. Lakini bidada Jehi akasema, hebu kuwa makini bana, acha upumbavu wako, unalopoka sana, chunga mdomo kamdomo. Lakini mdogo mtu akamkumbusha dada yake kwamba umesahau kwamba tuna mkataba, si ndio? Dada mtu ndo akashusha sauti. Inaonekana kuna mkataba wa siri ambao wanao hawa watu wawili. Hasa huku upande wa pili tayari Mwambino alishafanikiwa kupata password ya ile kabati la Mwamba Rian, na walipokwenda kufungua alishangaa sana Kang kukuta picha za bidada akiwa yuko na kaka yake. Hasa inaonyesha kwamba bidada Jehi alikuwa na detigi na kaka yake na Mwamba Kang. Hasa kesho yake alfajiri Mwamba Rian alikuwa anashuka katika gari, ameshafika shuleni. Bidada Era alipoweza tu kumuona jamaa akaanza kujishobokesha, akamfuata pale anamshikashika mbele za watu ili mradi tu wanafunzi wengine waweze kumuona kwamba ana deti na jamaa. Na huku upande wa pili Mwamba Kang Ha alikuwa amemfuata bidada Jehi akamwambia, vipi jana uliendeleaje? Lakini bidada akasema, pole sana kwa tukio ambalo lilitokea siku ya jana na samani kwa sababu babangu alikutukana sana. Alafu bidada akamwambia Mwamba akae mbali sana na yeye. Sasa Mwamba akauliza, vipi kwani unahisia na Mwamba Riang? Lakini bidada akasema hupaswi kujua. Mwamba Kang akasema, naomba udeti na mimi ili uweze kumsahau kabisa huyo Riang. Ninaamini kwamba utakapodeti na mimi kila kitu kitakwenda kusahaulika. Bidada akimsikia Kang Ha maneno ambayo anayaongea anamkumbuka kaka yake, naye alikuwa na mtindo wa kuongea kama hivi hivi. Lakini bidada Jehi akamwambia Kang Ha, mimi na wewe ni dunia mbili tofauti. Mimi natokea kwenye familia yenye pesa, wewe ni kapuku takataka, hatuwezi kuwa pamoja hata siku moja. Sasa huku upande wa pili Mwamba Uje nikumbuka kwamba anatoka na mwalimu wake. Leo alikuwa anapiga piga story hapa. Kwa bahati mbaya kuna message ikawa imeingia katika simu ya Mwamba Ujini, akatoka ndani ya kile chumba. Mwalimu akaanza kuwa na mashaka, huyu dogo ananichiti nini? Baada ya dakika 5 Mwamba Ujini anarudi, mwalimu akaanza kumuuliza, wewe unanichiti? Lakini jamaa alikuwa anajua sasa kwamba mwalimu nini ambacho anakipendea kwake. Akawa amemkabidhi begi fulani ya gharama sana, akamwambia chukua hiyo hapa. Yaani ni kibegi fulani ambacho kinagharimu kama milioni 40 hivi. Mwalimu alipokishika akaanza kutembea nacho shuleni kwa kujigamba sana. Sasa wakati anatembea bana, kwa bahati mbaya akagongana na bidada Jehi. Mwalimu kuona kwamba amegongana na Jehi akaanza kumwambia Jehi, naomba msamaha haraka sana kwa ulichonifanyia. Lakini bidada Jehi akasema kibegi cha gharama haimaanishi kuondoa maskini, wewe ni maskini tu. Mbona Bongo kuna watu wanakaa kwenye vyumba vya shilingi 40,000 na wanamiliki iPhone 17, wewe uogopi? Lakini huku upande wa pili mkuu wa shule alikuwa anaingia ofisini kwake, kwa bahati mbaya akapishana na bwana mdogo ambaye ni monitor wa darasa, na ukumbuke kwamba huyu monitor huyu ni mama yake mzazi. Sasa akaanza kumuuliza ulikuwa unafanya nini ofisini kwangu? Jamaa akaanza kujingatangata, ah, kuna kitu nilisahau. Ulisahauje wakati mimi ofisi nilikuwa bado sijafungua? Mama mtu aligundua kwamba kijana wake kuna kitu anakificha, alafu kijana akasema samani mama, kuna vipindi vinaendelea kwa darasani. Basi ikabidi kuondoka. So huyu mheshimiwa rais wa shule alipotoka hapo ofisini kwa mama yake, moja kwa moja akaenda kukutana na yule Mwambino, rafiki wa Mwamba Kang, akasema nyie na Mwamba Kang mna mahusiano gani? Lakini kama kawaida ya Mwambino huwa anamkataaga sana Kang, akasema huyo Kang hata simjui. Ikabidi mheshimiwa rais wa shule aweze kufunguka kila kitu kwamba aliwaona sehemu na mada nzima aliyokuwa na discuss alikuwa ameisikia, kwa anahitaji kujua ni nini ambacho kingine ambacho yeye hakijui. Sasa huku upande wa pili Mwamba Kang Ha alikuwa amepokea ujumbe mzito katika simu yake. Ni video ambayo ilikuwa imetumwa inaonyesha kakake namna alivyokuwa akionewa sana katika hii shule. Na wakati huo huo bidada Era akajitokeza akasema, unishukuru kwa sababu siku ya jana niliweza kukutambulisha kwa babake na bidada Jehi. Yule mtu hakuna mtu anapataga nafasi ya kuongea naye, hata babangu mwenyewe alishindwaga kuongea na yule baba, lakini wewe uliongea naye japokuwa mliongea kwa ubaya. Lakini yote kwa yote, Kang, hivi umewahi kusikia habari ya mtu ambaye alipataga ajali, kijana mmoja hivi akafariki katika hii shule? Na unajua ni nani alikuwa amehusika katika ile ajali? Mwamba akafunguka tu akasema alikuwa amehusika si ni Liang. Lakini bidada akasema hapana, umekosea, sio Liang aliyekuwa amehusika katika ile ajali, aliyekuwa amehusika ni bidada Jehi. Na hili halina ubishi kabisa, kwa sababu mimi ndio rafiki wa bidada Jehi, naelewa A mpaka Z. Lakini hata wewe naona unamendea mendea sana Jehi kutaka kuwa na mahusiano naye. Sidhani kama mwisho wako hautakupo sawa kabisa na yule mtu ambaye aliweza kufariki mwaka ulioweza kupita. Na bidada akaongezea kwamba ni muhimu kwa sababu wewe umepewa tahadhari, lakini yule jamaa aliyekuwa amefariki yeye hakupewa tahadhari. Kwa hiyo wewe una bahati sana. Mwamba aliumia kichwa sana akiwa aamini kabisa haya yanayoendelea.
Lakini wakiwa wako darasani, ghafla tu bidada Jehi akapokea tena ujumbe kutokea katika ile namba ambayo haijulikaniki. Huyu mtu akasema, najua kwamba una mpango wa kuelekea nje ya nchi. Kwa hiyo kabla hata hujaenda nje ya nchi, mimi siri yako nitakuwa nimeshaitoa. Alafu jamaa akacheka sana. Lakini kuna watu wawili walikuwa na chati, ni mwalimu pamoja na mwamba Ujin, ila aina yao ya kuchati na namna walivyokuwa wameandika ile ha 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 aina ya kicheko ni kama ile ile ambayo bidada alikuwa ameipokea katika simu yake. Hasa wakati bidada Jehi anatoka pale ndani, lakini mwamba naye Kang alikuwa anamfuata bidada huko huko. Lakini wakiwa njiani, Ian akamfuata Kang na akamwambia kuwa hali ambayo bidada anaipitia yote ni kwa sababu yako wewe. Unamfanya bidada Jehi aingie katika dimbwi kubwa sana la mawazo, kwa sababu anajua kabisa kwamba hawezi akadumu na wewe katika mahusiano yenu. Na kitu kimoja unatakiwa kufahamu kwamba matajiri hatunaga mioyo ya kuvumilia shida au mateso. Kwa hiyo sisi tunapogundua kwamba kuna sehemu mateso yanatokea, huwa tunaondoa kile kitu ambacho kinasababisha hayo mateso. Okay, waliangaliana kwa macho fulani ya kikauzu sana, lakini wakati huo huo wasaidizi wa mwamba Rian wakaingia pale na kusema kwamba hivi wewe Kang unamtafuta nini bosi wetu? Lakini mwamba Kang akapiga kwenye mshono akasema kwamba hivi mnadhani mlichomfanyia yule mwanafunzi wa mwaka jana ndicho ambacho mtanifanyia na mimi? Awamu hii imekula kwenu. Lakini mwamba Rian aliposikia hayo maneno, kwanza akageuka akamtazama Kang akasema, we Kang ni nani? Alafu mwamba Rian alipotoka hapo akamfuata Ujin na akamwambia, naomba unisaidie kunipelelezea huyu Kang ni nani, sijui kwa nini akaniogopia kaka jamaa. Alafu leo ameongea kauli ambayo mpaka dakika hii imeniacha kidomo wazi tu, yani sielewi chochote kile. Basi mwamba Ujin akaahidi kwamba atamsaidia Rian kupeleleza Kang ni nani. Sasa bidada Hera alikuwa amekutana na bidada Jehi, wakawa wanajadili kuhusiana na habari ya yule haka, na bidada Hera anasema kwamba tayari ameshagundulikana huyo mtu anayetuma ujumbe anaonekana anatokea katika shule yetu ile ile ya Jushin. Lakini bidada Hera akaongezea kwa kusema kwamba hivi unajua kwamba mimi nilikuwa nampenda mwamba Ian kutokea nilipokuwa shule ya msingi, lakini wewe ulipokuja tu katika maisha yetu ukaingilia mahusiano yangu, unajua, na nimegundua siwezi nikaendelea kuitunza hii siri wala kuendelea kukuzunguka. Mimi kiukweli niseme kwamba niko tayari kwa lolote lile, hata kama ukitaka tuachane katika urafiki wetu. Bidada Jehi hakutaka kuongea chochote kile, akawa ameondoka zake. Sasa bidada alipokuwa amekaa akaanza kukumbuka kwamba urafiki wake kati yake na Hila ulikuwa ni wa muhimu sana, lakini siku ya leo anaachana na rafiki yake kipenzi Jehi ambaye amependana naye sana, kisa tu mwanaume ambaye amejitokeza katika maisha yao. Ishara ya usiku sana, bidada Jehi amerudi nyumbani. Baba yake ndio huyo akawa anamkaribisha na akasema kwamba siku ya leo utakwenda kukutana na mume wako mtarajiwa, ameshatokea huko Ulaya. Basi bidada alimwambia babake asiwe na shida kabisa. Mzee alifurahi kweli kweli bana kusikia majibu mazuri kutokea katika kinywa cha mtoto wake. Wakiwa wameingia ndani, kwanza bana bwana harusi alipoweza kumuona bidada alifurahi na akasema binti yako ni mzuri sana mzee. Basi hapa ndani palinoga sana, kila mtu alikuwa anatabasamu tu kwa sababu mzee ameleta chombo ambacho kweli kinahitajika. Alafu bwana harusi mwenyewe amesoma bana, akasoma Harvard na ana hela vibaya mno. Alafu mwamba akiwa ni mdogo tu tayari ana mabiashara makubwa ambayo yanafanania fanania level na za babake na bidada. Wakati familia hizi mbili zimekutana wanacheka na kufurahi, lakini bidada alikupo kimya, mpole, mstaarabu. Mwisho wa siku bidada akajisogeza mpaka bafuni, kisha huyu mwamba akawa anakuja akamfuata bidada, mambo, nahitaji siku ya kesho tuweze kukutana pale Serena Hotel, kuna mazungumzo ambayo tutakwenda kuyafanya kama utakuwa tayari. Lakini kabla hata bidada hajajibu akapokea message katika simu yake, na hii message ilikuwa imeambatanisha kipimo cha ujauzito, na bidada alipoweza kukiona hicho kipimo akashtuka sana. Hasa mzee baba bwana harusi mtarajiwa hajui chochote kinachoendelea, akazidi kumwambia bidada, kama hujipenda Serena Hotel tunaweza tukatafuta hoteli nyingine hata Ethiopia pale tukaenda na tukarudi. Lakini bidada mawazo yalikuwa mbali sana mpaka akamtapikia jamaa. Sasa upande wa pili kama kawaida Ujin aliahidi kumletea huyu jamaa taarifa zote zinazomhusu Kang Ha. Sasa Ujin alienda kuongea na yule mwalimu na akaita mafaili yote ya Kang Ha na mwamba Rian akawa anayaangalia. Baada ya kusoma haya mafaili akagundua huyu ni mwanafunzi wa scholarship tu kawaida. Sasa kwa nini analeta usumbufu namna hii? Rian akasema huenda kuna siri nyingine ambayo iko nyuma ya pazia ambayo sisi hatuijui. Hasa kesho yake darasani bana akagundua kwamba bidada Jehi hakuwepo kabisa darasani. Kila mmoja alikuwa na mashaka sana, Rian pamoja na mwamba Kang. Basi baadaye mwamba Kang akabidi kwenda moja kwa moja kwa kina bidada Jehi, kwa nini siku ya leo hajaweza kutokea shule? Hasa siku ya kwanza ikawa imepita kinamna hiyo, na siku ya pili ikawa imepita. Siku ya tatu ese mwamba Rian akabidi kumfuata Kang na kusema kwamba hivyo unajua nini ambacho kimempata Jehi, kwa nini hajagi shule? Lakini kumbe hata mwamba Kang ana mawazo mazito sana kuhusiana na bidada Jehi. Sasa Rian alipogundua kwamba Kang yuko kimya, akagundua kwamba huenda hata Kang hajui chochote kile. Sasa kumbe issue iliyopo, kwa sababu bidada anatakiwa kuolewa, basi alikuwa amepewa mapumziko kidogo, hataki kuendelea na shule kwa wakati huu. Alikuwa anajiandaa na maandalizi safi kabisa kwa ajili ya kusafiri kuelekea Ulaya kwenda kuishi na huyu bwana wake mpya. Sasa bidada Era alifanyaga upelelezi kwa kutumia mdogo wake na bidada Jehi na aliweza kujua ukweli mzima kwamba bidada anatakiwa kuolewa. Na bahati mbaya bidada Era naye hawezagi kabisa kukaa na mambo kifuani pake, akaenda kumwambia Uji, ila akamwambia usije ukamwambia mwamba Ian. Sasa Uji akamuuliza wewe una mpango gani? Lakini bidada kama unavyojua bana ni mzee wa kutegatega watu, akamsogelea mwamba kimahaba sana, kama vile alikuwa anataka kumkisi kisi ya mdomoni, lakini ghafla tu mwamba akawa amefumba macho, bidada akamkisi katika shavu. Akalipotoka hapo kabidada Hela kakaenda moja kwa moja kwa mwamba Ian. Sasa yeye mwenyewe alimwambia Uji ni kwamba usije ukamwambia mwamba Ian, kumbe kenyewe ndo kanakuja kumwambia. Kakasema hivi, unajua kwamba bidada Jehi anaelekea Ulaya, na sio tu anaelekea Ulaya, anaelekea kuolewa huko, na bwana yake tayari ashakuja, ameshavishana pete, hivi sasa hivi ni mchakato wa safari tu. Najua mpaka kufikia hatua hiyo wewe na bidada Jehi mtakupa hakuna kitu kinachoendelea. Mimi naomba nafasi hiyo niweze kuilisi mimi nakupenda kweli unajua. Lakini mwamba Ian alikupo bize tu, kuna bahasha alikuwa ametumiwa, akaenda kuifungua ile bahasha, anakuja kugundua kwamba kumbe yule mtu aliyekuwa amefariki mwaka jana ni kaka yake na mwamba Kang. Unadhani itakuwaje? Mambo ndio kwanza yameshaanza kuchemka. Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Hakikisha tu kwamba unaungana na mimi katika episode ijayo hii hapa.